La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Alhamis, juma la tano, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 7 hadi 21, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 11. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Mungu.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya somo la Injili tulilolisikia hivi punde. Ndugu zangu, Kristo anaonesha upendo ambao ameupokea kwa Mungu, upendo usio na mipaka. Na hivyo anatupa amri ili tuweze kupendana kama vile yeye alivyotupenda sisi. Si upendo unaojali mahusiano yako na mwingine tu, yaani upendo kwa mama pekee, upendo kwa baba pekee, upendo kwa rafiki pekee au kwa ndugu pekee, na kuwabagua watu wengine ambao si marafiki zako, si wazazi wako au wale ambao unawachukia. Upendo ambao Kristo anatushirikisha ni aina ya pekee ya upendo, yaani upendo wa agape, upendo wa kimungu. Upendo huu ambao Kristo anauzungumzia ni upendo usio na mipaka, upendo wa kiwango cha juu sana, upendo wa kumpenda mtu bila kujali kuwa na yeye anakupenda. Ni upendo usiojali kuwa mtu anakuchukia au la, anakusema vibaya au anakusema vizuri. Upendo ambao unaonesha kuwa unafaidika kwa chochote kutoka kwake au la. Huu ndio upendo ambao Kristo anauzungumzia kwetu leo hii katika Injili hii ya Yohane, na ndio maana anatupa amri tuweze kupendana, tuweze kuvumiliana katika mapungufu yetu, tuweze kufumba macho katika makosa ya wengine, ili tuishi katika amri zake, amri ya upendo kwa Mungu na kwa jirani. Ndio upendo ambao Kristo anatupenda upeo, yaani anatupenda zaidi ya kiumbe chochote. Upendo huu ambao Kristo alitupenda si kwa sababu sisi ni watakatifu sana au alikuwa anatafuta cheo kwetu. Ni wazi Kristo anatupa amri ili tumuige yeye, yaani kuwapenda watu katika familia, jamii na taifa kwa ujumla bila kujali mapungufu yeyote kwao, mfano kutusema vibaya, kutuchukia, kutofaidika na chochote kutoka kwao. Anataka tupendane bila kujali taifa, rangi, kabila, cheo, umaarufu, ili furaha ya upendo wa Kristo aliyoipanda mioyoni mwetu iweze kuchanua na iweze kudumu. Ni katika upendo familia zetu zinaweza zikaishi katika amani, jamii zetu zinaweza zikaishi kwa amani pasipo kugombana, pasipo migogoro. Ni katika upendo mataifa yataweza kuishi kwa amani, kujali haki za binadamu, kujali utu wa binadamu na kufuata maadili yote ambayo Kristo mwenyewe alituonesha, maadili ambayo Kristo mwenyewe alitufundisha. Ndugu zangu, jamii zetu, familia zetu, taifa letu, bila kusahau ulimwengu mzima, umejaa uhasama. Watu wana chuki, watu wamejaa wivu, watu wamejaa majivuno, watu wamejaa kiburi, watu wamejaa masengenyo.
Haya yote yanasababisha migogoro, yanasababisha watu kuchukiana na hivyo kupelekea hata kufikia hatua ya kuuana katika jamii. Ndugu zangu, haya yote tunatakiwa kuyaangamiza, lakini je, tunayaangamiza kwa namna gani? Hatuhitaji kuwa na silaha za kivita ili kuyaangamiza haya. Ni kwa njia ya nguvu ya Kristo mfufuka, Kristo ambaye alitupenda upeo hata akafa msalabani, lakini Mwenyezi Mungu akamfufua. Na kwa upendo huu wa Kristo aliyoupokea kutoka kwa Mungu, naye anazidi kutuimarisha sisi, anazidi kutupigania katika familia zetu, katika jamii zetu, katika taifa, katika ulimwengu mzima. Kinachotakiwa kwetu ni kujifungamanisha na Kristo mwenyewe, kuiga namna ya kuwapenda wengine, wale wanaotuchukia, wale wenye majivuno, wale ambao wanaona si kitu. Basi nawaalika wote tunaosikiliza tafakari hii tuwe na upendo wa kweli ili uzae matunda ndani yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya jamii zetu, taifa letu na ulimwengu kwa ujumla. Kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi, ila kwa njia ya sala, kwa njia ya kujitoa sadaka, yaani kusali, tunaweza tukayashinda haya yote na Mwenyezi Mungu akatujalia amani, upendo na mshikamano ulimwenguni. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Constantine Michael Mbago wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.